Mjini kama mnavyoona lina fursa lakini pia lina changamoto nyingi, na moja ya changamoto zetu kubwa ni changamoto ya barabara, barabara za lami na barabara za ndani, na ndio maana sasa hivi tumekuja na mkakati maalum wa kuondokana na changamoto hizo.
Naam. Naam. Mm.
Kwanza tumekuja na mradi mkubwa ambao tumesema muda mrefu unaitwa mradi wa TACTIC.
Mhm.
Ni mradi ambao unajenga barabara za lami. Hivi tunavyozungumza sasa hivi mkandarasi tayari yuko site, anajenga barabara ya lami ya Engo Sheraton kilomita 4.8.
Mm.
Tunavyozungumza mkandarasi yuko Olasiti anajenga barabara ya lami kutoka pale kanisa lile, kabla kanisa la Mabomu, ukianzia pale Kibo ukienda kwa mbele kuna njia nakata kushoto, unashuka hadi kanisa la Mabomu, kanisa la Katoliki, unaenda mwisho wa Haisi, unashuka chini kwa Mlombo.
Mm. Mhm. Naam. Mm.
Tunajenga pia lami kilomita 4 na mkandarasi pia yuko site kupitia mradi wa TACTIC.
Okay. Mm.
Lakini mradi wa TACTIC pia unakwenda kuondoa kero ya muda mrefu ya wananchi wenzetu. Ukiangalia sasa hivi masoko yetu tunavyoyaona ya soko la Kilombero angalia namba 68 ni masoko ambayo hayana hadhi ya jiji la Arusha.
Naam.
Mvua ikinyesha hapakaliki.
Mm.
Kwa hiyo tunakwenda kujenga masoko ya kisasa. Hapa Kilombero kujenga soko jipya la kisasa. Tunakwenda pia kujenga soko jingine kwa Mlombo pale maarufu kwa ajili ya kula nyama.
Mm.
Na tunapozungumza hivi sio maneno tena. Tenda ilishatangazwa, mkandarasi ameshapatikana na tumekubaliana kwamba wakati wote ndani ya wiki ijayo wanasaini mikataba na mkandarasi anaanza kuingia site.
Mm.
Lakini pia mradi wa TACTIC unakwenda kujenga stendi ya kisasa jiji la Arusha.
Mm.
Stendi tuliokuwa nayo ile haina hadhi ya jiji letu. Stendi ni ndogo, stendi ya zamani.
Mm.
Tumepigana muda mrefu kupata hiyo stendi. Wako watu wengi walikuwa wanapiga vita, wanaweka vikwazo wakiamini kwamba stendi ikikamilika pengine mbunge atapata credit na atakuwa ameacha alama.
Naam.
Lakini tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu hivi tunavyozungumza tenda ilishatangazwa, mkandarasi ameshapatikana, sasa hivi anamalizia hatua za mwisho za kimkataba ili mkandarasi aweze kwenda site na kuanza kujenga stendi kwenye eneo la Bondeni City.
Mm. Mm.
Miradi yote hii mitatu kwa maana ya mradi wa stendi, mradi wa soko la Kilombero na mradi wa soko la kwa Mlombo
Soko. Mm.
utatumia kiasi cha shilingi bilioni 23. Na sio hela za bilioni 23.
Bilioni. Okay.
Na sio hela za kutafuta, ni hela ambazo tayari zipo kupitia mpango wa serikali kwa kushirikiana na World Bank. Tumeshapata mkopo wa hela hizo, na hiyo ni moja ya kazi ambazo zinafanya Daktari Samia Suluhu Hassan anapokwenda kutembea duniani kwenda kutafuta Arusha. Leo tunakula matunda ya fursa hizo ya ziara za Rais Samia katika jimbo letu la Arusha mjini.
Mm.
The Bantu, the Bantu.